Kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov amesema mzozo wa Ukraini huenda ukamalizika ifikapo majira ya kuchipua au yale ya kiangazi ya mwaka 2024 kwa kuwa Kiev inaishiwa na rasilimali zote muhimu za kijeshi. Wanajeshi huko Chechnya wamechangia pakubwa katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Ramzan anatarajia uhaba wa wanajeshi wa Ukraine, silaha na pesa kutamaliza kikamilifu uwezo wa kijeshi wa Kiev ifikapo Juni au Julai mwakani. Akizungumza huko Chechnya, Ramzan alikariri kuwa Urusi ingeweza kuiangamiza Ukraini katika muda wa miezi 3 tu ikiwa ingekuwa tayari kupigana jinsi Israeli inavyoendesha vita vyake huko Gaza kwa sasa. Rais Vladimir Putin alituamuru tulinde miundombinu na miji kikamilifu iwezekanavyo na tungeichukua Kiev kwani tulikuwa umbali wa kilomita 7. Ramzan alinukuliwa na vyombo vya habari vya Urusi na kuongeza kuwa Rais Vladimir Putin hana nia kuiharibu Ukraini kama taifa. Wanajeshi wa Urusi waliokaribia mji mkuu wa Ukraini Kiev wakati wa awamu ya kwanza ya mzozo na Ukraine. Hata hivyo, iliondoa wanajeshi wake baada ya kuanza kwa mazungumzo ya amani yaliyosimamiwa na Uturuki huko Istanbul mnamo mwezi Machi mwaka 2022, ambapo wajumbe walitia saini rasimu ya makubaliano. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky baadaye alifutilia mbali mazungumzo hayo akidai kupatikana kwa ushahidi wa uhalifu wa kivita katika mji wa Bucha ambao ulikuwa umeachwa na wanajeshi wa Urusi. Moscow ilikanusha madai hayo na kuyataja kuwa yanakusudia kuendeleza uhasama uliopo. Waziri Mkuu wa Uingereza siku hizo Boris Johnson alivunja makubaliano hayo mapya ya amani akiambia serikali ya Ukraine kwamba nchi za magharibi hazikuyaidhinisha. Katika hatua nyingine, rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky amewataka wapinzani wake kwenda mstari wa mbele wa vita badala ya kulialia kuhusu serikali yake, akisema wapinzani wa kisiasa wanapaswa kutanguliza mzozo wa Ukraine kuliko kitu kingine. Katika mahojiano na shirika la habari la Fox News, Zelensky alitakiwa kujibu madai ya serikali yake kuvifunga baadhi ya vyombo vya habari, kuwakamata viongozi wa kidini na kuibadilisha Ukraini kuwa nchi ya kimabavu. Zelensky alikataa madai hayo na kuwasuta wakosoaji wake kwa kuwataka wafikirie kuhusu vita na jinsi ya kuwatetea watu kwenye mstari wa mbele wa vita. "Msilielie kwa sababu na nyie ni viongozi," Zelensky alisema akirejelea kauli za hivi majuzi za meya wa Kiev Vitali Klitschko ambaye alisema serikali inazidi kubinywa kwa kutegemea matakwa ya mtu mmoja, akimaanisha Zelensky. Rais huyo wa Ukraini pia amemweka katika kifungo cha ndani kiongozi wa kanisa la Orthodox la Ukraine kwa kile alichosema kwamba kanisa hilo linaunga mkono serikali ya Urusi. Kanisa hilo mara kwa mara limetaka serikali ya Rais Volodymyr Zelensky kusitisha vita vinavyoendelea kwa kuruhusu kufanya mazungumzo ya amani na Rais Vladimir Putin. Ikumbukwe hiyo Oktoba mwaka jana, Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky alitia saini hati maalumu ya kuzuia mazungumzo yoyote na Rais wa Urusi Vladimir Putin hadi pale Urusi itakapokuwa na rais mwingine. Na rais wa Urusi Vladimir Putin amesema taifa hilo halihitaji kutangaza wimbi jipya la uhamasishaji wa wanajeshi kujaza nafasi za jeshi wakati wa mzozo unaoendelea na Ukraine. Rais Vladimir Putin amesema hayo kuashiria kwamba Moscow ina wanajeshi wa kutosha kwenye uwanja wa vita. "Hawa jamaa wanapigana sana, miongoni mwao kumekuwa na mashujaa 14 wa shirikisho la Urusi," Putin alisema akirejelea tawi la juu zaidi la heshima linalotolewa katika taifa la Urusi. Wakati hayo akijiri, gazeti la Bild limeripoti kwamba jeshi la Ujerumani halina nguvu wala vifaa vinavyohitajika kulinda taifa hilo ipasavyo. Gazeti hilo limeyasema hayo katika ripoti yake ya Jumatano likinukuu uchambuzi wake wa hali ya vikosi vya jeshi katika nchi za Ulaya. Chombo hicho kilikuwa kikichunguza onyo lililotolewa wiki iliyopita na Inspekta Jenerali Carsten Breusch, afisa ngazi wa juu wa jeshi la Ujerumani. Mnamo mwaka 2018, waziri wa ulinzi wa Ujerumani wakati huo Ursula von der Leyen alilenga kuongeza idadi ya wanajeshi wa Ujerumani hadi kufikia 203,000 ifikapo mwaka 2025. Waziri wa sasa ulinzi Boris Pistorius amesukuma makataa hayo na kuweka shabaha ya nguvu ambayo baadhi ya wataalamu wameona si ya kutosha. Idadi halisi ya wanajeshi ilipungua kutoka takriban 183,000 katika msimu wa joto hadi 181,000 kufikia mwishoni mwa mwezi wa Oktoba, na maelfu ya nafasi hazijajazwa. Ni asilimia ya 0.4 pekee ya jumla ya wanajeshi wa Ujerumani ndio waliopo kazini.
Gazeti la Bild hata hivyo halijauliza ni nani angeitetea Ujerumani katika mzozo wa dhahania na serikali ya kigeni, ikimaanisha kuwa Moscow ilikuwa mpinzani mkuu. Mtaalamu aliyenukuliwa na gazeti hilo alikariri kwamba kombora la hypersonic la Urusi linaweza kufika Berlin katika dakika 4 alipokuwa akizungumzia ukosefu wa maandalizi ya vita katika nchi za Umoja wa Ulaya. Moscow mara kwa mara imeeleza kutokuwa na nia kumshambulia mwanachama yeyote wa NATO na kutupilia mbali madai yanayotolewa na nchi za Magharibi kwamba endapo Urusi ikishinda Ukraine basi itavamia muungano wa NATO. Vifaa vya kijeshi vya Ujerumani pia vipo katika hali mbaya, gazeti hilo pia limeandika. Breu, ambaye aliteuliwa kuwa mkaguzi mkuu mwezi Machi, alijadili hali ya jeshi la Ujerumani na gazeti la Frankfurt Allgemeine, ambapo alionya kwamba huenda lisiwe na uwezo wa kutekeleza majukumu yake ya NATO au hata lengo lake kuu la kuilinda Ujerumani. Chini ya uongozi wa Kansela Olaf Scholz, Ujerumani imekuwa muuzaji mkuu wa silaha kwa Ukraine. Baadhi ya maafisa akiwemo Albert Zorn, mtangulizi wa Weber, ameonya kwamba Berlin ilikuwa ikidhoofisha usalama wake ili kuisaidia Ukraine katika mzozo wake na Urusi. Serikali ya Chancellor Olaf Scholz inatafakari tamko la hali ya hatari, kwani vizuizi vya kisheria kwa nakisi ya bajeti ya shirikisho vinazuia kutoa msaada mwingi wa kijeshi na kifedha kwa Ukraine kama inavyoona inafaa. Balozi wa Israeli nchini Uingereza amesema nchi hiyo haitakubali suluhu ya mataifa mawili baada ya vita vya Gaza kumalizika. Alipoulizwa kuhusu matarajio ya Palestina kuwa na taifa lao, Tzipi Hotovely aliambia shirika la habari la Sky News kwamba hapana kabisa. Suluhu ya mataifa mawili ni wazo kwamba kuanzisha taifa huru la Palestina pamoja na Israel kungetengeneza njia kwa watu hao wawili kuishi kwa pamoja kwa amani. Sera hiyo inaungwa mkono na mshirika wa karibu wa Israel, Marekani, na mataifa mengine ya Magharibi. Alipoulizwa kuhusu jinsi gani kunaweza kuwa na amani katika eneo hilo bila suluhu ya mataifa mawili, balozi huyo alisema ulimwengu unapaswa kujua sasa kwamba Wapalestina hawakutaka kamwe kuwe na taifa karibu na Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa Israeli itaendeleza vita katika ukanda wa Gaza ikiwa itapata au kukosa uungaji mkono wa kimataifa. Akizungumza na wanajeshi wa Israeli katika kambi ya kijeshi kusini mwa Israel, Netanyahu amesema Israel itaendelea hadi mwisho, hadi ushindi, hadi kuondolewa kwa Hamas wote. Netanyahu ameongeza kwamba anataka kuweka bayana kile alichokisema kuwa wataendelea na vita mpaka mwisho.